Ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwamba vikosi vya Urusi tayari vimeteka asilimia 20 ya eneo la nchi yake, huku NATO ikisema juhudi zaidi zinahitajika kuvimaliza vita hivyo.
We just have to be prepared for the long haul, because what we see is that this war has now become a war of attrition, where the Ukrainians are paying a high price for defending their own country on the battlefield.
Kwa mara ya kwanza baada ya miaka 2 Wakristo wamehudhuria ibada ya mashahidi wa Uganda inayofanyika kila baada ya mwaka kuwakumbuka mashahidi waliouawa na mfalme wa Buganda kutokana na imani yao ya dini. Je, hali ikoje?
Safari ilikuwa ndefu, tulichoka, lakini tumefika, tumefurahi. Tumetembea tangu tarehe 19, tulikuwa tunatembea, tunafika kwa parish moja, tunalala.
Na katika gumzo asubuhi ya leo tunaiangazia michuano ya CECAFA Senior Women's, tukiangazia changamoto zinazoikabili soka la wanawake na nini kifanyike.
Tupunguze tu ubaguzi. Michezo yote ni sawa, tuwekeze kikamilifu. Maandalizi sahihi yatatupelekea kwenye mafanikio tunayoyahitaji. Hakuna mafanikio yanayotokana na miujiza.
Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Phyllis Mwatee.
Shukran Regina. Hujambo msikilizaji. Habari kuu asubuhi ya leo. Rais wa Marekani Joe Biden ametoa wito mkali wa kupiga marufuku uuzaji wa silaha kufuatia kisa cha ufyatuaji risasi mkubwa katika shule ya msingi ya Texas. Amependekeza kuongeza umri wa chini zaidi wa kununua bunduki, ukaguzi wa hali ya juu zaidi na kufutwa kwa sheria inayowalinda watengenezaji dhidi ya mashtaka. Katika usiku wa kuamkia siku ya 100 tangu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, Rais Volodymyr Zelensky amesema vikosi vya Urusi vimedhibiti takriban asilimia 20 ya nchi yake. Amesema silaha zaidi za magharibi zitageuza mafanikio kwa upande wa Ukraine. Hayo yakijiri, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema NATO lazima iendelee kuunga mkono Ukraine katika mzozo ambao sasa unaonekana utachukua muda mrefu.
We just have to be prepared for the long haul, because what we see is that this war has now become a war of attrition, where the Ukrainians are paying a high price for defending their own country on the battlefield.
Inabidi tujiandae kwa sababu tunachokiona ni kwamba vita hivi vimekuwa vita vya uvunjifu wa amani, ambapo wa Ukraine wanalipa gharama kubwa kwa ajili ya kuilinda nchi yao kwenye maeneo ya vita. Lakini pale ambapo tunaona kwamba Urusi inakuwa na wanajeshi wengi wanaopata majeraha, wajibu wetu ni kutoa msaada kwa Ukraine.
But also where we see that Russia is provide support to Ukraine.
Marekani imedokeza kuwa itaunga mkono Ufilipino katika mzozo wake wa China kuhusu shughuli za uvuvi katika maeneo ya bahari yanayozozaniwa ya bahari ya China Kusini. Esther Luambano ana maelezo zaidi.
Katika ujumbe kwenye mtandao wa Twitter, msemaji wa wizara ya mambo ya nje Ned Price amesema marufuku ya Beijing ya kuvua samaki kwa msimu mmoja ulikiuka uamuzi wa Umoja wa Mataifa wa mwaka 2016 huko The Hague, ambao ulikataa madai ya China ya haki za kihistoria juu ya rasilimali za bahari. Jumanne wiki hii, Ufilipino ilimwita mwanadiplomasia wa China juu ya tangazo la Beijing la kuanza kwa marufuku yake ya kila mwaka ya uvuvi wa majira ya joto. Ufilipino na nchi nyingine za kusini mashariki mwa Asia zinakataa madai ya China ya kuwa ina mamlaka juu ya eneo kubwa la bahari ya kusini mwa China.
Na kasri la Buckingham nchini Uingereza limetangaza kuwa Malkia Elizabeth hatahudhuria ibada ya kitaifa ya shukrani ya kesho Jumamosi katika kanisa kuu la St Paul's jijini London. Taarifa hiyo imesema Malkia alifurahia sana gwaride la siku ya kuzaliwa lililofanyika Alhamisi, lakini alipata usumbufu fulani. Leo Ijumaa itakuwa siku ya pili ya matukio ya kuadhimisha miaka 70 ya utawala wake. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Phyllis Mwatee. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Tanzania, matangazo hayo unayapokea kupitia Radio 5 mjini Arusha. Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwamba vikosi vya Urusi tayari vimeteka asilimia 20 ya eneo la nchi yake wakati uvamizi wa Moscow ukikaribia siku ya 100. Akiwahutubia wabunge mjini Luxembourg, amesema kwamba kuna kila dalili ya Urusi kuendelea mbele iwapo juhudi Juhudi kubwa hazitachukuliwa. Vikosi vya Urusi vimekuwa vikizidisha mashambulizi kwenye mji wa Severodonetsk katika eneo la Donbas mashariki. Zaidi na Omari Mkambara.
Maafisa wa ulinzi wa Uingereza wanasema Urusi imeteka sehemu kubwa ya jiji hilo na wanapata mafanikio ya ndani yanayowawezesha kufanya mkusanyo mkubwa wa mizinga walionayo. Hata hivyo, serikali ya Ukraine imesema wanajeshi wake walikuwa wakifanya mashambulizi makali ili kuwarudisha nyuma adui kwenye baadhi ya maeneo sambamba na kuwakamata mateka kadhaa. Katika hotuba yake kwa njia ya video, Rais Zelensky alisema Donbas hali haikubadilika sana siku hiyo, lakini wa Ukraine wamepata mafanikio fulani katika vita ya Severodonetsk. Raia wapatao 15,000 bado wamekamatwa katika jiji hilo huku wengine wakipata hifadhi katika kiwanda kikubwa cha kemikali cha Azovstal. Wakati hayo ikiendelea, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg anasema nchi za magharibi zinahitaji kujiandaa zaidi na vita hiyo kuliko ilivyotarajiwa. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kukutana na rais wa Marekani Joe Biden katika ikulu ya White House, Stoltenberg anasema kuwa NATO lazima iendelee kuiunga mkono Ukraine katika mzozo unaoendelea kwa kuwa ni wa muda mrefu na endelevu.
We just have to be prepared
Lazima tujiandae kwa muda mrefu, kwa sababu tunachokiona ni kwamba vita hivi vimekuwa vita vya uvunjifu wa amani, ambapo wa Ukraine wanalipa gharama kubwa kwa kulinda nchi yao kwenye uwanja wa vita. Wajibu wetu ni kutoa msaada kwa Ukraine. Vita vingi na pia uwezekano mkubwa wa vita hivi wakati fulani vitaishia kwenye meza ya mazungumzo, lakini tunachojua ni kwamba kinachotokea karibu na meza ya mazungumzo kina uhusiano mkubwa na wa karibu sana na hali ilivyo kwenye uwanja wa vita. Kwa hivyo tunahitaji kuwasaidia, kuwaunga mkono ili waweze kufikia matokeo bora zaidi ya mzozo huu.
this conflict.
Ni taarifa yake Omari Mkambara. Takwimu za shirika la afya ulimwenguni WHO zinaonyesha kwamba vifo vitokanavyo na uviko 19 barani Afrika vinatarajiwa kupungua kwa asilimia 94 kwa mwaka huu 2022 kulinganisha na mwaka wa 2021. Hata hivyo, uchambuzi ama chambuzi zilizochapishwa kwenye jarida la kimataifa la sayansi ya afya la Lancet zinakisia kwamba vifo vitokanavyo na COVID-19 vitapungua kwa watu wapatao 23,000 barani Afrika mwishoni mwa mwaka ikilinganisha na zaidi ya 100,000 vilivyoshuhudiwa mwaka wa jana. Dorcas Wangira anaarifu zaidi.
Taarifa za WHO Afrika kwa mwaka wa 2021 zinatajwa kuwa zilikuwa ni hatari zaidi kutokana na vifo. Hii ilitokana na uwepo wa awamu ya tatu na ya nne ya maambukizi ya COVID-19, huku utoaji wa chanzo ukiwa si wa uhakika. Daktari Matshidiso Moeti ni mkurugenzi wa WHO Afrika.
Looking ahead to
Mtazamo wa siku za usoni za mwaka huu 2022, nafurahi kusema kwamba tathmini ya WHO inaashiria tumepiga hatua kwa kuwa tumeondokana na ile hali ya kutokea kwa idadi kubwa ya vifo vinavyosababishwa na virusi vya COVID-19 barani Afrika, hasa mwaka jana. Hata hivyo, bado watu wasijisahau, kwani vifo vinaendelea kutokea kwa zaidi ya theluthi moja ya ile idadi iliyokuwa ikitokea hapo 2021. Mwaka huo kulikuwa na vifo zaidi ya 970 kila siku.
every day.
Hata hivyo, uchambuzi ulionyesha kuwa kirusi kipya hatari kinaweza kuibuka na kuzidisha mara mbili kiwango cha vifo zaidi ya 23,000 kwa mwaka. Aliongeza kuwa Afrika bado haijaweza kuepuka maambukizi.
The new analysis
Ubashiri wa sasa ni kuwa vifo kutokana na korona vitapungua kwa asilimia 94 kufikia mwishoni mwa mwaka huu hadi vifo 60 kwa siku. Hata hivyo, ni bayana vifo hivyo vitapungua tu iwapo watu watatekeleza kwa dhati masharti ya kuzuia kusambaa kwa virusi hivyo vya COVID-19.
efforts.
Ili kuepuka vifo au kukaa mbali ya maambukizi ya COVID-19, mataifa ya Afrika yanahitaji kulinda watu wake kutokana na ugonjwa huo, na hii ni pamoja na kuwalinda wazee walio juu ya umri wa miaka 65 na watu wengine wenye magonjwa kama ya moyo, kisukari, kansa na virusi vya ukimwi. Mpaka sasa zaidi ya maambukizi milioni 11.9 yameshuhudiwa huku vifo vikizidi 250,000.
Ni Dorcas Wangira. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka 2 Wakristo wamehudhuria ibada ya mashahidi wa Uganda inayofanyika kila mwaka kuwakumbuka mashahidi waliouawa na mfalme wa Buganda kutokana na imani yao ya dini. Waumini kutoka sehemu mbalimbali duniani na wengine kutoka mataifa jirani wanatembea kwa miguu kufanya ibada ya hija sehemu walipouawa kwa kuchomwa moto mashahidi wa Katoliki wapatao 22 na Waanglikana 23 kati ya Januari 31 mwaka 1885 na Januari 27 mwaka 1887. Mwandishi wetu Isaac Mumena ametembelea eneo la Namugongo na hii ni taarifa yake.
Maelfu ya waumini kutoka sehemu mbalimbali duniani wamefurika katika madhabahu ya Namugongo kuwakumbuka mashahidi wa Uganda, ibada inayofanyika kila mwaka tarehe 3 Juni. Mahujaji kutoka mataifa jirani Kenya, Rwanda, Burundi, Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, baadhi yao wametembea kwa mguu kutoka nchini mwao hadi Namugongo. Niko katika sehemu ya mashahidi wa Namugongo na kwenda kuzungumza na waumini kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwanza kabisa, majina yako naitwa nani?
Jina yangu naitwa jina ya Jean Ungei toka sehemu ya diosese ya Bunia. Najisikia huru kwa sababu nafika kusali pamoja na watakatifu ya Uganda. Muda ya miaka 2 hatukuweza na kupata namna ya kufika hapo.
Habari mama, safari imekuwaje kutoka Kenya na umetokea Kenya sehemu gani?
Tumetoka Kenya, sehemu ya Kisumu Archdiocese, na tulikuwa diocese nyingi, tulikuwa tunatembea tu pamoja. Safari ilikuwa ndefu, tumetembea tangu tarehe 19, tunafika kwa parish moja tunalala, kesho yake tunarauka tena tunakuja.
Mahujaji kutoka mikoa ya Uganda ikiwemo dayosisi ya Fort Portal ambao ndio wanaongoza ibada ya mwaka huu wamefanya matembezi ya majuma mawili hadi Namugongo, anaelezea mmoja wao.
Tulifungwa miaka 2 yote. Sasa tunafurahi sana, watu wanatembea huko Fort Portal Diocese, watu 2000 ndio walitembea na mguu. Sasa sisi tunakuja wengi sana hapa.
Mara ya mwisho mahujaji kushiriki ibada ya Namugongo ilikuwa mwaka 2019. Kufuatana na janga la Uviko 19, ni mapadri pekee wa Namugongo walioshiriki miaka hiyo miwili na waumini wasiozidi 50. Padri Andrew Richard Mudu Togo anaelezea.
Walikuwa wanapenda sana, lakini kwa vile kulikuwa na ugonjwa na nini, walikuwa hawawezi kuja. Walikuwa na hamu kubwa sana kuja hapa. Ndio naona wengi wametembea kutoka Mbarara, kutoka Masaka, kutoka kweli nawatakia mema, natakia wapate baraka ya Mungu na Mungu mwenyewe awabariki ili wakirudi warudi salama.
Ni taarifa yake Isaac Mumena ambayo inatuelekeza viwanjani moja kwa moja.
Oh yes.
Umeshatambua ni nani huyo? David Nkya.
Sante, sante Regina Mziwanda bibi. Bila shaka hujambo msikilizaji.
Ndio. Sijambo pia.
Nyota wa taifa ama timu ya taifa ya Brazil Neymar Jr anakaribia kufikisha rekodi ya Edson Arantes do Nascimento ama Pele ya ufungaji magoli mengi katika timu ya taifa ya Brazil. Neymar mwenye miaka 28 amefikisha magoli 73 aliyofungia timu ya taifa ya Brazil akiwa amecheza jumla ya michezo 188 huku Pele alifunga magoli 77 katika muda wote aliyocheza timu ya taifa ya Brazil. Sasa Neymar amefikisha idadi ya magoli baada ya kufunga magoli mawili katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Korea Kusini ambapo Brazil imeshinda magoli 5-1. Ehe.
Nilikuwa nasikiliza magoli, idadi ya magoli ni kama sikulikuwa na 1000 hapo Pele au?
Ya Pele. Tutaenda kwenye VAR.
Hey.
Kocha wa Lazio Maurizio Sarri ameongeza mkataba wa kuendelea kuitumikia klabu hiyo mpaka mwaka 2025. Sarri, kocha wa zamani wa Chelsea, Juventus na Napoli mwenye miaka 63, amekubali kuongeza mkataba huo baada ya kuhakikishiwa na bodi hiyo ya kupewa mahitaji mapya ya wachezaji nyota atakaohitaji kuelekea msimu 2022-2023. Sarri ama Sarri Ball wenyewe anamuita hivyo, aliongoza Lazio kumaliza katika nafasi ya 5 katika ligi kuu soka ya Italia Serie A msimu huu uliokamilika, na hivyo klabu hiyo itaweza kuwa mbele katika mashindano ya Europa na kushiriki msimu ujao. Katika tenis basi, Mhispania Rafael Nadal analenga kutinga fainali ya 14 ya michuano ya French Open leo hii atakapokuwa akimkabili Alexandra Zverev. Nadal anataka kufanya vyema leo kwa kuwa anasherehekea siku yake kuzaliwa akiwa na miaka 36. Nadal, bingwa mara 21 Grand Slam, ana rekodi ya kushinda mara 13 katika michuano hiyo ya Paris. Alimshinda bingwa mtetezi wa mchezo nambari 1 kwa ubora duniani Novak Djokovic katika pambano la kusisimua akimfunga kwa seti 4. Kwingineko basi, naona unaangalia.
Ndio.
Kwingineko basi, mchezaji nyota wa kikapu LeBron James amekuwa mchezaji wa kwanza ambaye anaendelea kucheza mpira wa kikapu kuwa na utajiri wa dola bilioni 1 kwa mujibu wa jarida la Forbes.
Bilionea.
Forbes wanakadiria kwamba LeBron ndiye mwanamichezo wa pili anayelipwa pesa nyingi zaidi duniani nyuma ya mwanasoka Lionel Messi da Pulga. Nini kitakufanya ukae studio Regina? Nataka cheze soka lakini na uzee huo utaweza?
Saa hizi saa 12.
Sasa huyu jamaa ana malalamiko hapa Regina, anasema hata yule aliyekuwa ananidanganya kwamba mama yake ananisalimia Hanitafuti tena, sio mama, sio mtoto.
Mama we. Habari kuu asubuhi ya leo ni pamoja na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kusema kwamba vikosi vya Urusi tayari vimeteka asilimia 20 ya eneo la nchi yake wakati uvamizi wa Moscow ukikaribia siku ya 100. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka miwili, Wakristo wamehudhuria ibada ya mashahidi wa Uganda inayofanyika kila mwaka kuwakumbuka mashahidi waliouawa na mfalme wa Buganda kutokana na imani ya dini yao. Na katika gumzo asubuhi ya leo tunaiangazia michuano ya CECAFA Senior Women's, tukiangazia changamoto zinazoikabili soka ya wanawake na nini kifanyike. Ni saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 kwa Afrika ya Kati. Mmoja wa waongoza filamu vinara nchini Tanzania ambaye pia ni mshindi wa tuzo ya mwongozaji bora wa filamu kwa mwaka 2021 nchini Tanzania, Lea Mwenda Mseke almaarufu kama Lamata ama Lea Lamata, anasema nia yake ni kushinda tuzo ya Oscar siku moja. Lamata ambaye alianza kama msaidizi kwenye maandalizi ya filamu anasema mwanzoni baadhi ya wasanii waligoma kufanya naye kazi kwa madai kwamba ni mwanamke. Pia alikuwa akiwasaidia tu kazi ndogo ndogo kama vile kunyoosha nguo na mengineyo. Egan Sala alimtembelea na hii ni simulizi yake.
Alipopata tuzo yake ya kwanza ilimpa moyo.
Hii tuzo yangu ya kwanza niliipata ya Malkia wa Nguvu. Kwa kweli ni tuzo ambayo nilifurahi kwa kweli, nilipata moyo wa kufanya kazi na kupambana. Na nilipopata hii moja nikasema sijui kama nitapata nyingine. Lakini Mungu akasaidia, zimekuja tofauti tofauti, ndio hivyo. Namshukuru Mungu kwa kweli. Sina cha kusema, ni bidii ya kazi imefikisha hapa.
Kama mwongozaji wa filamu mwenye tuzo zaidi ya 10, ratiba yake ya siku ikoje?
Ratiba yangu iko hivi, nikiamka asubuhi, cha kwanza ni kuoga, kujiweka sawa. Cha pili huwaga lazima asubuhi niandike kitu chochote, yani niandike, yani kama idea, kama leo nitaandika labda episode nitafanyaje. Yani ni lazima nikiamka asubuhi nitaandika kitu chochote ambacho nahisi nitaandika, hata kama ni kuhusu biashara zangu, ni kuhusu kujua kesho natakiwa kufanya nini, kila kitu lazima nitaandika kitu, idea yote ambayo imekuja kichwani nitaandika.
Alianza kupenda filamu toka akiwa mdogo,
Kwanza mara kwanza mwanzo kabisa nilikuwa mimi napenda, nilikuwa napenda tu movie toka mdogo sana, cartoons na nini. Ilikuwa inanifanya napenda, lakini ilikuwa sijui mimi mwenyewe nataka nini.
na alipokijua anachokitaka, changamoto zikaanza.
Kwa nilipokuwa nataka kuanza kufanya kazi sasa rasmi, na mimi ni director, naweza nikadirect, watu walikuwa wanakasirika, wanasema bwana hapana, tuwezi kudirectiwa na mwanamke. Na kipindi hicho director wa kike ilikuwa ni ngumu sana kumpata, madirector wote ni wa kiume. Mtu ambaye kabisa producer kwamba kama director Lamata sichezi kwa sababu kazi itakuwa haina ubora. Basi nikawa nyumbani nalia, nafanyaje?
Lakini kwa nini walimshusha kwa kiwango hicho?
Nilivyoingia kwenye industry 2008, niliingia kama mtu ambaye nilikuwa nasaidia saidia kazi katika production, kuwavalisha labda watu nguo, kupasi, kuandaa props, kusafisha ndani, kuweka seti vizuri hivyo. Kwa hiyo watu walikuwa wameshanizoea katika hali fulani ya kuwapasia labda nguo, kubeba mapochi yao, kufanya nini.
Sasa ndoto inayomnyima usingizi ni moja.
Wao pale waga wana tuzo zao wanatoa za Oscar. Kwa hiyo naitaka hiyo tuzo sana, na ipo siku ninaamini Mungu akinipa uhai nitaipata tuzo ya Oscar.
Naam, ni taarifa yake Egan Sala. Doreen Nabwire Omondi almaarufu kama Dodo ni mwanasoka wa zamani wa Kenya. Mnamo mwaka 2009 Nabwire akawa mwanamke wa kwanza wa Kenya kucheza soka ya kulipwa barani Ulaya. Pia alihudumu kama nahodha wa timu ya soka ya wanawake ya Kenya. Nabwire alichezea FC Zolwe katika Eredivisie Vrouwen kuanzia mwaka 2010 hadi 2011. Awali nimezungumza naye Dodo kutaka kufahamu yeye kama mchezaji analinganishaje soka ya wanawake nchini Kenya na ughaibuni alikokuwa.
Soka ya wanawake imekuwa kila mwaka. Nilipokuwa saa hii ni miaka karibu 8, kwa sababu niliretire 2014 nikiwa Cologne, na between 2014 and now hiyo ni karibu 8 years. Kumekuwa na mabadiliko makuu sana hapa kwetu nchini na pia kule nje, kwa sababu hapa kwetu nchini by the time nilikuwa na retire hata hatukuwa na ligi ya wanawake, hakukuwa na consistent national team, kwa sababu tulikuja tuka reconstitute 2016. Vitu vingi sana havikukuwa in place Hapa nchini. Na sasa ukiangalia kidogo kuanzia hapo 2016 ofisi mpya ilipochukua uongozi, ndio tukaanzisha ligi ya wanawake, tukaweka pamoja timu ya taifa, na ndio ikakuwa inawekwa kwa different competition, ikakuwa ina grow kila mwaka. Ukiangalia pia kule nje vitu haviko venye vilikuwa. Nikiondoka juu hata hivi majuzi nilikuwa huko last week na vitu vimebadilika sana.
Soka ya wanawake inalipa vizuri kwa mtazamo wako, na pengine ni ajira yenye tija?
Nitalinganisha na wakati ule mimi nilikuwa nacheza na wakati huu sasa. Wakati ule nilikuwa nacheza ilikuwa challenging sana sana, okay, kwa sababu mimi niko Ujerumani. Na Ujerumani mambo ya kupata work permit ilikuwa ni ngumu sana. Ilikuwa inanibidi nipate kazi kando na kucheza mpira. Mpira nilikuwa napata tu allowance, na allowance inge nilipia nyumba, inge nilipia transport, inge niwezesha kujisimamia. So ilikuwa ni lazima nifanye kazi kando ya kuweza kujisustain. But hivi sasa mambo inabadilika. So unapata mchezaji anaweza pata kandarasi, klabu ikampa kazi na ikampa gari, ikampa nyumba na ikamkuwa inamlipa malipo fulani ambayo akiangalia inaweza msustain. So vitu vimebadilika, na hivi sasa hata wachezaji kutoka kwetu tuko na kadhaa kutoka nchini Kenya wanacheza huko nje na wako na kandarasi nzuri ambazo zinaweza wasustain wenyewe na waweza kusupport familia zao kidogo kidogo huku nyumbani. Bado kuna changamoto kidogo, kwa sababu ukilinganisha hizo contract na maybe kitu kama mchezaji wa kike wa Amerika ama mwenye ako Arsenal anapata, bado kuna tofauti kubwa.
Huyo ni Doreen Nabwire, mcheza soka wa zamani kutoka nchini Kenya. Na kufuatia mazungumzo hayo ya awali baina yangu na Doreen, ndipo katika gumzo asubuhi ya leo tunaangazia mashindano ya CECAFA Senior Women's yaliyoanza Juni mosi huko nchini Uganda, tukiangazia matarajio na changamoto zinazoikabili soka la wanawake. Awali nimezungumza na kaimu mwenyekiti wa chama cha soka la wanawake nchini Tanzania, Somoe Ng'itu, pamoja naye ni kocha Hassan Muhire kutoka nchini Rwanda. Awali nimetaka kufahamu kwa kuanzia, Somoe Ng'itu, kwa ujumla unaweza kusema soka la wanawake liko katika hali gani kwa ukanda wa Afrika Mashariki?
Kwa upande wangu nasema soka la wanawake kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati limezidi kunyanyuka, limepiga hatua. Nasema hivi nikimaanisha miaka 3, miaka 5 nyuma, ukanda wetu tulikuwa tunacheza mashindano tu, wasichana wanakaa kambini, wanakutana kwenye timu za taifa. Lakini kwa sasa hali imekuwa ni tofauti. Kila nchi inajitahidi kucheza ligi kwa mifumo tofauti. Wengine wanaweka kwenye vituo na wengine kama sisi Tanzania tunacheza kwa mfumo wa nyumbani na ugenini. Kwa hiyo wasichana wanapata nafasi zaidi ya kucheza soka na soka la ushindani linaonekana ukilinganisha na miaka 4 5 ilivyokuwa nyuma.
Naam, Somoe, wacha tumsikilize Hassan Mhire, kocha huyu, naye atupe mtazamo wake. Je, soka la wanawake Afrika Mashariki linapiga hatua au liko na hali gani kwa upande wako?
Kama vile anapoongea dada yetu, kwa ukweli imepiga hatua kifulani. Yaani ukitizama kama ukirudi nyuma miaka michache 4 ama 5, nikiongelea hapa Rwanda, ulikuwa ukiona wazazi hawapendi kuachilia watoto ende kucheza, watoto wa kike, lakini hivi unakutana wazazi wanasikia hiyo kama mwanamke naye anaweza kacheza soka, yani wanaiona kama vitu kawaida kama wanaume. Hiyo kwa ukweli ni kitu kizuri kwa community, wanaisikia soka ya wanawake inaanza kuwa ni kitu kawaida. Kingine pia kama hapa Rwanda kuna division ya kwanza, division ya pili, wanawake wana league wanacheza, lakini kuna kitu fulani hakitakuwa sawa kulingana na Europe. Unakutana hawajaweka pesa mingi kwa ligi ya wanawake kulingana na wenzao wanaume, ndio unakutana wanacheza stadium iko buuti kabisa, hakuna watu wamekuja kuangalia, commercial orientation haijakuwa sawa, yani ingali tu wanacheza hivyo hivyo, ndio kitu fulani kinakosa. Ukiangalia kwa league zingine kama USA, ukiangalia Japan, shabiki wanakuja wanalipa, stadium zinajaa. Hiyo ndio kitu naona bado haijakuwa.
Hassan, wacha turudi kwa Somoe Ng'itu. Somoe, kwa upande wako tunafahamu kwamba jitihada nyingi za mamlaka za soka na wadau kuinua soka la wanawake, lakini bado kuna ushabiki na uwekezaji wa kiwango cha chini. Uonavyo hili tatizo ni nini haswa?
Kiukweli ni swala la kibiashara limekuwa likibagua Soka la wanawake na michezo mingine. Hiyo ndio changamoto kubwa tuliyokuwa nayo, kwa sababu si swala tu la ushabiki kusema ni mpira wa wanawake, ni kutokuwa tu na mwamko kwamba soka sasa hivi limebadilika. Zamani ilionekana soka la wanawake ni kama kujifurahisha, lakini uhalisia ulioko soka la wanawake limebadilika.
Lakini Somoe, huu mwamko unaozungumzia nani ataupenyeza miongoni mwa wadau na wapenzi wa soka ili kusudi wapate mwamko wakajikuta wanachangia na kuendeleza soka?
Limeanza na mwamko huu unatakia uanze kwangu mimi na wewe. Nasema mimi na wewe nikimaanisha sisi ndio walezi wa hawa watoto, sisi ndio wakurugenzi, ma CEO, ma marketing manager wa makampuni makubwa ambayo yanapitisha udhamini kwa ajili ya michezo mingine. Kwa hiyo tukiamini kwamba daraja ambalo mpira wa soka wa wanawake umefika, tunatakiwa tuwekeze pesa, basi tutawekeza na kile ambacho tunakililia kitakuwa historia.
Asante Somoe. Hassan, kwa upande wako tuangalie masuala mahususi. Mashabiki viwanjani, ulizungumzia hili Hassan, posho za wachezaji na viongozi bado ziko chini. Unadhani nini kifanyike watu wote walioko katika huo uga wa michezo waweze kunufaika na hatimaye hamasa iwe kubwa kwako Hassan?
Kwa ukweli ni kitu sio cha kufafanulia kwa maneno mawili au matatu. Kwa mtizamo wangu naona kama ni shida ya mindset. Kichukulia mfano hapa mwezi unaisha, nimeona kwenye gazeti za Europe kuna mchezo ilikuwa Real Madrid na Barcelona za wanawake. Stade imejaa kabisa, ilikuwa 80,000 fans wamekuja kushangilia hiyo game. Sasa unakutana au waishafika kiwango fulani ya kuchukulia mchezo ya wanawake kama inaweza katisha mtu, unatoka nyumbani kwa kweli unalipa, unafurahia kuona kama vile unaweza ona wenzao wanaume wanacheza. Nasikia kama ni shida.
Hassan, wao wanafanyaje kuweza kuleta hamasa watu wakajaa viwanjani, na sisi nini ambacho hatukifanyi kuhakikisha kwamba watu wanapenda soka na watakuja kutazama soka la wanawake likitandazwa?
Naam. Nikizani ni inaweza anzia chini kwa serikali kuangalia kama watu wanaweza pendeshwa hiyo kitu, sababu a mindset ita process, sio kitu cha kufanya kama kwa dakika fulani. Lazima watu waunge mkono, stakeholders mbalimbali washikilie kama hiyo kitu kabisa ni priority, wakichukue kama ni kitu muhimu.
Somoe, unadhani nini ambacho kinapunguza hamasa ya soka ya wanawake kiasi cha mashabiki na wapenzi na wadau wa mpira kutoenda kutazama kama ambavyo wanaangalia zile dabi na mechi zingine kubwa?
Bado kuna ule kitu tunachosema mfumo dume. Bado kuna jamii kubwa ikiamini kwamba mpira wa miguu kwa watoto wa kike sio sehemu sahihi. Tumejitahidi kufanya kampeni mbalimbali na kutoa elimu, lakini bado nakiri kwamba sehemu kubwa ya jamii bado ina changamoto katika uelewa.
Tunapoelekea ukingoni, Somoe, nini kifanyike kuleta mvuto na kuondoa changamoto zinazokabili soka la wanawake katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati?
Tupunguze tu ubaguzi. Michezo yote ni sawa, tuwekeze kikamilifu. Hakuna mafanikio yanayotokana na miujiza. Bila kuwekeza kwa dhati, zile ndoto ambazo tunazifikiria tunazihitaji, hatutafika.
Hassan Kocha, nini kifanyike kuweza kuinua soka ya wanawake katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati?
Lazima sasa viongozi waweke nguvu zaidi, waitikishe wale wenye bado wako na shakashaka. Lazima watu waweke nguvu, wasikatike tamaa.
Naam, huyo ni kocha Hassan Muhire anakuambia watu wasikatike tamaa. Lakini nilikuwa naye vilevile Somoe Ng'itu, kaimu mwenyekiti wa chama cha soka la wanawake nchini Tanzania. Niseme asante kwa wageni hawa, lakini unaweza kutembelea tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi. Urusi yatangaza majaribio ya makombora ya nyuklia, na zaidi ya yote niseme tu kwamba ipo taarifa ya kwamba hivi ndivyo Tundu Lissu alivyosotea stahiki zake za ubunge. Na vilevile niseme asante. Jioni kutakuwa na matangazo ya Dira ya Dunia. Msimamizi wa matangazo haya kwa wiki nzima ambaye leo alikuwa michezoni David Nkya, mitamboni Esther Luambano, bila kumsahau Mari Mkambara kule kwenye tovuti Yusuf Mazimu. Mimi ni Regina Mziwanda.